Niliamka asubuhi tarehe 29 Oktoba, nikaelekea ofisini, nikafika ofisini, endelea na shughuli za ofisini.
Tariki
Unajua sisi ni mafundi, huwa hatuna weekend, hatuna sikukuu, kazi inapokuwepo ndo tunafanya. Nikafika, tulikuwa tunahitaji ni booster ya gari, ikabidi nitoke ofisini niende, kuna mtu anauza spare za used, anakata magari, anaitwa Hussein Macheni Tabata.
Wapi?
Tabata.
Tabata hivi.
Tabata wanaita Barakuda. Nilipofika pale nilifanikiwa kufika, lakini sikufanikiwa kumpata. Ilikuwa ni jioni mida saa, natoka ofisini ilikuwa ni kama saa 9 hivi, na nikafanikiwa kufika, sikufanikiwa kumkuta, nikakuta ofisi imefungwa. Sasa wakati narudi nikawa napita nje ya machinjioni kutokea Vingunguti nikiwa na pikipiki yangu. Maana mimi huwa natumia usafiri wa pikipiki kwenye shughuli zangu za kutafuta spare. Wakati narudi sasa napita njia ya Vingunguti kufika darajani ndo nikatahamaki kuona watu wakawa wanarudi kutoka barabara kubwa Nyerere Road, wanarudi huku wakiwa wanakimbizana. Sasa mimi nilipotahamaki nikasimama kwanza hivi. Niliposimama mbele yangu nikafanikiwa kuona defender. Nilipoona defender ya polisi nikasema nikapatwa na hofu, nikageuza pikipiki nikawa naondoka. Hapo ndipo nikapigwa risasi ya nyuma ya mguu. Kwa wao ilikuwa ni nyuma yao.
Na watu Okay.
Maanake mimi ndo nilipokuwa naelekea.
Kwa gari ilikuwa inawafuata nyuma, wao wanakimbia. Barabara ya umma au ni ya
Hii ni barabara ambayo inaingia machinjioni ya darajani pale Vingunguti, ushapandisha daraja. Sasa mimi nilikuwa kwa chini ndio nataka nipandishe daraja. Sasa walikuwa wanaonekana ndio walikuwa wanafanya sijui ni fujo vurugu huku barabarani. Sasa wakati wametolewa na polisi huko kwa wanarudi huku mtaani. Mimi nilipotamaki kuona ile gari ya polisi nikageuza pikipiki yangu nirudi nilipotoka, kwa sababu tayari kuna machafuko, mimi siwezi nikaenda na huku naona polisi wanakuja. Nilipogeuza pikipiki yangu ndo nikapigwa risasi ya nyuma kwenye paja hapa. Wakati nageuza sana nikapigwa risasi hapa, ikanikata mishipa ya damu. Nikaenda mbele kidogo, nikalaza pikipiki yangu nikaanguka chini. Nilikuwa na vitu vangu, yani kitu ambacho nilichoweza kukisema ni simu yangu. Baada nilivaa koti langu lile la ufundi ambalo lina mifuko, nikachomekea kwenye sehemu ya ndani. Nilipochomekea kwa wale watu walifanikiwa kunisearch, wakachukua vitu vilivyokuwa mfukoni, wakubali kama kuna kitu nimetia. Nilipochomekea vile
kidogo pole, najua tunakurudisha nyuma. Waliokusachi ni watu gani?
walionisearch ni watu, yani maana yake
Ni lile kundi lilokuwa linakimbia au ni watu tofauti?
baada ya kuanguka pale, ninachokumbuka mimi baada ya kuzungukwa na damu nikaanza kupoteza uwezo wa kuona. Wale polisi walinipita wakaniacha pale chini. Nilifanikiwa kuliona gari tu limepita. Wale watu baadaye walikuja wakanizunguka wakanisearch. Baada ya kuona ile nani mimi tamaki ndo simu ndo nikatumbukiza. Oh. Baada ya kutumbukiza simu ile kwenye ile koti langu la ufundi ambalo lina mifuko, wale watu walinisearch wakachukua kilichopo mfukoni. Baada ya hapo wao ndo nadhani walinisaidia, baada yake maana sioni vizuri, wakanisaidia wakanipeleka kwenye dispensary pale. Nilipata huduma ya kwanza pale. Pale nilipata huduma ya kwanza, lakini bado nikawa namwaga damu sana. Kiasi kwamba nilipopata msaada tena wa pili wa kwenda hospitali ya kwa Mnyamani na plani pale, nilipakiwa kwenye pikipiki lakini nilikuwa sioni. Nilikuwa sioni.